Tumekuwa na kliniki ya waraibu wa madawa kulevya. Kliniki hii ilianzishwa mwaka 2018 mwezi Februari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeweza kupata waraibu wa madawa kulevya 495 na tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri wote ambao wamekuwa wanatumia hizo dawa, na kuna ambao tunaandaa graduation wanaenda kugraduate, lakini kikubwa zaidi kuna ambao tumewachukua wanafanya kazi hapa kwetu kama vibarua, wanafanya usafi, tumewapa kazi, wengine wamepata ajira sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kazi yetu tunayoifanya imekuwa ni msaada pia kwao. Wito wangu kwa jamii, kama una mtoto, ndugu, jamaa, rafiki ambaye anatumia madawa ya kulevya, mlete kwetu, tutampa hiyo huduma yetu, ni nzuri, na tutamfundisha, tutamfanyia counseling, tunaamini atabadilika na ataacha, atakuwa tena kijana mzuri.
Uraibu ni kitu ambacho ni swala gumu. Watu wanafikiri labda kwamba ni swala la kujitakia, kijana alijitakia, unakuta hata jamii nzima ilishamchoka. Kwa hiyo anapokuja hapa watu wanakuwa kama wanaona kwamba wametoa mzigo. Akifika hapa ana swala la kujitegemea yeye mwenyewe. Wengine wanafika hapa wametoka mikoa ya jirani, hawana vyakula, hawana mahali pa kuishi, lakini pia wanatakiwa kupata dawa kila siku. Kwa hiyo linakuwa ni swala ambalo linahitaji ushirikiano wa dhati kabisa wa ndugu, jamaa na marafiki ili kuweza kuendelea vizuri. Lakini wakifika hapo nakuta mtu anasaidiwa na mwathirika mwenzie, unakuta yani kama hivyo nilivyosema, changamoto hasa ya matumizi ni shida.
Tumepoteza vitu vingi sana kaka, vingine ni shida. Tumepoteza familia, tumepoteza watoto kwa ajili ya madawa, tumeacha kuwahudumia. Mpaka nimekuja kwenye tiba nimeona kwamba ni vingi sana. Miaka 15 ni mingi sana kwenye madawa. Kwa hiyo ni mengi sana. Tumeacha shule, tumepata shida, tumetengwa na familia, jamii. Tumepata shida, tumeenda jela wapi kwa ajili tu ya madawa. Kwa mambo mengi sana. Tumeumia kwa ajili ya madawa, wengine wamepata malazi kwenye madawa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinapatikana kwenye madawa.
Nilikuwa naenda nakunywa pombe, nakunywa misadoni, naenda navuta, nakunywa misadoni. Lakini nashukuru kabisa nilipofika hapa Sekou Toure, nimeachana na kila kitu. Kila kitu nimeachana nacho. Na mpaka sasa hivi ndugu zangu akanigea na kazi, mpaka sasa hivi nafanya hospitali. Kwa kweli madawa sio mazuri. Madawa sio mazuri kabisa. Yaani utaacha familia yako, madawa sio mazuri. Nawashukuru sana viongozi wangu, nawashukuru sana. Sitoweza kusahau. Yaani huko nilipotoka na mpaka sasa hivi siwezi kusahau. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa Sekou Toure.
Kiuhalisia nadhani ndugu mwandishi, hata mwenyewe ukiniangalia ni vigumu tukikutana njiani kujua kama mimi niliwahi kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kutokana na huduma jinsi nilivyoipata na care nazoendelea kujaliwa hapa na kliniki. Kitu cha msingi ni kuzingatia, kufata sheria na kanuni na taratibu za kliniki, kufata mpangilio wa utumiaji wa dawa, mambo yote yanakwenda vizuri.
Usikae na rafiki ambaye unamzidi kila kitu, kimawazo, kifikira, au sio? Inakuwa tayari yule anakuponza wewe. Ni bora ukata na yule rafiki aweza kuambia rafiki yangu, nenda kaoge kwanza bwana, ngao umechafuka mno. Yule hata afadhali atakakuelewa. Lakini ukawa na yule rafiki ambaye kila jambo unakolifanya wewe kwako, yeye analibundisha kwa sababu tayari kuna kitu fulani anakipata kutokea kwako, inakuwa ni dhambi. Unaona, kwanza kitoshe ni kuwa sina hata kanisani. Kile mimi namshukuru Mungu hata kanisani naenda siku ya Jumapili. Hata wenyewe unaona kila siku Jumapili lazima nichukue familia yangu nayo kanisani.